Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Wakulima visiwani Zanzibar wameshauriwa kutumia mbolea za asili katika shughuli za kilimo ili kuweza kupata mazao yaliyo salama kwa watumiaji. Akizungumza na Zenj FM, mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Taifa SUZA kutoka skuli ya kilimo katika maonyesho ya Nane Nane yanayoendelea Kizimbani, Abedi Othman Hamad amesema wakulima wengi wamekuwa wakitumia mbolea za kisasa katika kilimo chao, hali ambayo huleta athari katika mwili wa binadamu. Amesema katika kujiepusha na athari hizo, amewaasa wakulima kutumia njia mbadala ya mbolea asili ambayo inaweza kulinda afya ya watumiaji wa mazao wanayozalisha.
Za asili ambayo tunaita organic. Lengo ni nini? Lengo ni kulinda afya, kwa sababu unapotumia chemical unamwathiri mtumiaji kiafya, alafu zaidi ardhi unaiharibu tayari, kwa unakuwa we pengine unataka kutumia ardhi yako kilimo chako kiwe endelevu. Leo ukishalima unapata vizuri, lakini kesho yake inakuwaje? Kwa maana kuwa inakuwa ni ngumu. Lakini tunatumia hizi mbolea za organic, ambapo tunakuja kwenye masuala ya hii miti miti, kama mfano mjenga ua tunaona pale kwenye chupa fulani tunatwanga kama mithili ya mboga, alafu tunairoweka. Baada ya wiki moja, siku 7 inakuwa tayari, unachuja mwenyewe unatumia, kama inakuwa kama ni chai ya mmea. Haya, pia inakuwa inafukuza wadudu tayari. Endapo yani faida ya ile pale, unakuwa mdudu ule ambaye anaathiri unamfukuza, lakini endapo utatumia chemical mdudu unaua. Tena unaua vipi? Unamuua ule mdudu ambaye umemkusudia, pia unaua wale wadudu ambao ni marafiki katika mazao. Na washauri watumie hii organic kwa ajili ya afya zao na kwa ajili ya kuilinda ardhi.
Akitoa maelekezo kuhusu usalama wa mbolea za kisasa, mkaguzi wa chakula kutoka Wakala wa Chakula na Dawa ZFDA Asha Omar amesema mbolea hizo zimethibitishwa na ni salama kwa mtumiaji endapo zitatumiwa kwa maelekezo sahihi. Aidha, amewaomba wakulima na wajasiriamali kufuata ushauri wa wataalamu wa matumizi sahihi ya mbolea na kujisajili ZFDA ili kuweza kupatiwa elimu ya kuwezesha kuzalisha bidhaa zenye ubora na usalama kwa watumiaji.
Kuhusiana na suala la mbolea ambazo zinatumika, hazina madhara kwa sababu zile bidhaa, zile mbolea zinakuwa ni salama kwa mtumiaji, isipokuwa zitakuwa ni hatarishi kwa mtumiaji pale mkulima atakapotumia bila kufuata ushauri wa mtaalamu au kutokutumia viwango husika alivyoshauriwa na mtaalamu. Kwa wakulima wanatakiwa wafuate ushauri wa wataalamu pale wanapokwenda kununua, wajue hizi ni kwanza mbolea wanazotumia, wawe na uhakika ni mbolea salama kwa binadamu na stahiki. Na pia ule muda wanaopewa, kwa mfano anaambiwa baada ya kuweka kwenye kilimo chako unatakiwa uvune baada ya wiki 2 au baada ya mwezi mmoja, wanatakiwa wafate ule utaratibu, ndipo itaepukana na yale madhara binadamu ya moja. Na wajasiriamali kwanza kufika ofisini ili kupata mafunzo ya uzalishaji, kupata bidhaa ikiwa na ubora na usalama kwa matumizi ya binadamu. Na atakapokuja ofisini watapata mambo mengi, kwa sababu unakuta mjasiriamali anasema bidhaa yangu haikui, bidhaa yangu haina soko, kumbe haina viwango au haiko salama. Kwa mfano, atatokezea mwananchi atatumia ile bidhaa itamletea athari, ataona mimi bidhaa fulani nilinunua ikaniletea matatizo, kumbe katika uzalishaji alitengeneza katika mazingira yalokuwa sio salama. Lakini atakapokuja ofisini kwetu tunampa njia na tunampa elimu ni jinsi gani ya kuzalisha bidhaa yake na kuwa na ubora na usalama kwa matumizi ya
TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.